Vika Jenerali wetu, madins, chaplains na mapadri, mentors wetu ambao wamekuja, mwalimu mkuu, the sisters na vijana wote. God is good. I am the light of the world and the salt of the earth. Langu tu ni jambo la shukurani kumshukuru Baba Askofu kwa kuweza kuweka kila wakati mpangilio huu wa kuweza kukutana na vijana na kuweza kila wakati kutuhimiza na kutufikisha katika Ekaristi Takatifu. Baba Askofu, asante. Ningependa kuwatambua wafuatao ambao tunafanya nao kazi katika ofisi kuu ya Baba Askofu, ofisi ya vijana. Ningependa kumtambulisha Father Agostome ambaye tunafanya kazi na pia ndio chaplain wa Deanery. Asante. Ningependa pia kumtambulisha Father Carlos Tindi ambaye tunafanya naye kazi katika jimbo, na pia Father Felix Achevi ambaye pia ni chaplain wa Malava Deanery. Makofi kwao. Ningependa pia kuwatambua mentors wetu ambao tunatembea nao katika zoni yetu ya Kakamega. A mentor wherever you are, we love you. Simama, upunge mkono, tupungue all the mentors penye huko. Asanteni sana walezi wetu, makofi kwao. Hawa ndio wanatusaidia kutembea na vijana wetu. Asanteni na Mungu aendelee kuwabariki. Ningependa pia kutambua parokia ambazo zimekuja siku hii ya leo. Ningependa nikisoma parokia mnasimama wote, mna wave, alafu tunawapigia makofi. Tuanze na parokia ya Chimoi Parish, mahali ambapo wako tusimame, watu kutoka Chimoi. Ndio hao, asanteni sana, makofi kwao. Asante wana Chimoi. Ningependa kutambua parokia ya Luanda. Vijana kutoka Luanda ndio hao, makofi kwao. Asanteni sana. Ningependa kutambua parokia ya Lubao. Hii ndio parokia iko na prison. Makofi kwao. Asante sana. Ningependa kutambua parokia ya Marukusi. Parokia mpya sana. Ndio hao, asanteni sana, makofi kwao. Ningependa kutambua parokia ya Malava. Vijana kutoka Malava ndio hao, asanteni sana wana Malava. Ningependa pia kuwatambua vijana kutoka Shikoti, Shikoti Shland, Shikoti. Vijana kutoka Shikoti tusimame, ndio hao, makofi kwao. Asanteni sana. Ningependa kutambua vijana kutoka Amalemba. Vijana kutoka Amalemba, asanteni sana, makofi kwao. Ningependa kutambua vijana kutoka Lutonyi. Asanteni sana wana Lutonyi. Ningependa pia kutambua vijana kutoka Katedrali. Asanteni sana, makofi kwao. Asanteni sana kuweza kuja. Mungu aendelee kuwabariki. Poleni vijana kutoka Eshisiru, wenyeji wetu tusimame, makofi kwao. Asanteni sana na uimbaji bora. Asante, Mungu awabariki. Mchango wetu, parokia ya Chimoi imetupea 17,000, makofi kwao. Parokia ya Luanda imetupea 22,500, makofi kwao. Parokia ya Lubao imetupea 22,500, makofi kwao. Parokia ya Shikoti imetupa 22,500, makofi kwao. Parokia ya Shisiru imetupa 22,500, makofi kwao. Hizo ambayo nimesoma wamefikisha meeting the expectation. Kwa hivyo kuna parokia ambao wameenda exceeding the expectation. Parokia ya Marukusi, parokia mpya sana, makofi kwao, wametoa 23,000. Parokia ya Malava imetupa 24,000, makofi kwao. Parokia ya Malemba ikatupa 25,000, makofi kwao. Katedrali mama yetu akatupa 32,500, makofi kwao. Parokia Malaika wote mbinguni wakatupea 45,000, makofi kwao.
Nashukuru wote vijana ambao wamechangia kwa ajili ya haya yote. Tunasema asante, Mungu aendelee kutubariki. Vijana, kuna mafunzo ya Baba Askofu na kuna kitu imenitouch kidogo. Amesema siku ya leo kuwa ili sisi pia tuweze kushiriki vyema, lazima tushiriki Ekaristi Takatifu, chakula cha uzima. Leo hii nimeona wengine wanasema wanaimba kwaya hawakuji kupokea. Kuna vijana hapa hawajaoa, hawajaolewa, hawajitambui, hawakuji kupokea. Wengi sana wamekaa kule penye wako. Bishop leo amenitachi kwa kusema unaposhiriki katika Ekaristi Takatifu ni chakula cha uzima. Na akatuambia kuwa goons si machambazi as such, lakini akasema ni wale ambao wanakuja lakini hawana biashara sana na ako kasherehe, lakini wako tu, kuna mtu anatai. Kwa hivyo ametuambia kuwa hata nasi pia tuache kuwa goons katika misa. Yaani tunakuja lakini hatuna story na kupokea, lakini tuko tuna yani kujibamba tu, tumekuja tu kwa simu ama matembezi tu. Kwa hivyo ametuhimiza kuwa tukuwa vijana wa Ekaristi Takatifu. Baba Askofu, naomba kidogo kwa dakika 5 tuweze kufanya mambo haya ili tufikishe mgao wetu wa shilingi 300,000. Na vijana tulisema kama una pesa kusindikiza, tulisema at least tembea na chuani so moja tukienda mbele, sawa sawa. Hivyo ndio tulisema. Na ningependa kuanza na parokia mama yetu Cathedral. Tunapoita sisi mapriest tunaweka yetu, nyinyi mnakuja wote na animators wenyu mnaweka yenyu, alafu tunaendelea mbele. Tunaanza na Cathedral, Lutonyi, Amalemba, Shisiru, alafu Shikoti. Kwa hivyo naomba vijana kutoka kathedrali tuweze kuja haraka ili tuweze kumaliza hafla hii kwa haraka upesi. Pepa chuani yako so 2, so 5, sababu najua vijana saa zingine huwa wanaomoka. Sisi tumeomoka.